Kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo tunataka tujifunze, ukiona maono au ndoto hizi kuu tatu, ukiona mwenzi wako au mchumba wako kwenye ulimwengu wa roho anakusaliti, labda mlikuwa mpo kwenye uchumba, mnataka kuingia kwenye ndoa, lakini unaona anazini, unaona labda anafanya mapenzi na watu wengine, au ni mume wako au ni mke wako, unaona anazini au anakusaliti kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anakuwa anamaanisha haya juu ya huyo mtu. Sasa huenda umeona hiyo ndoto au maono mara ya kwanza, mara ya pili, wengine hata mara tatu, wengine hata mara nne. Kwa Mungu anakuwa anamaanisha nini? Cha kwanza anachomaanisha ni anaonesha kwamba hauna usalama kwenye hayo mahusiano, yaani hakuna uaminifu. Mungu anakuwa anafunua kwamba hakuna uaminifu au uaminifu kwenye hayo mahusiano. Ukiwa unaona mwenzi wako kila wakati anachepuka au anakusaliti kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ndoto ya pili, unapoona mwenzi wako anapitia vishawishi vya kushawishiwa na mpenzi mwingine kwenye ulimwengu wa roho. Unaona anashawishiwa na mwanaume mwingine au na mwanamke mwingine kwenye ulimwengu wa roho. Hususani ukiona anashawishiwa, unaona ni kimahaba. Hilo ukiona hivyo, basi huyo mtu wako ina maana si mwaminifu, na kwenda kuna vitendo vya usaliti pia vinaendelea, au kama hajasaliti basi ni roho inamwandama na huenda atasaliti au atatoka nje ya mahusiano. Kwa Mungu anataka akufichurie siri zinazoendelea baina yenu. Lakini tatu na mwisho, unashangaa anamuonesha huyo mpenzi wako anapambana na vishawishi vya uzinzi. Unaweza ushangae kila wakati unamwona anataka kuziniwa, labda anapambana na mtu anayetaka kumzini. Unaweza ushangae anataka kubakwa, anapambana na wanaotaka kumbaka. Unaweza ushangae anataka kufanya hichi, yani kiwakilishi chochote cha kimapenzi kwenye ulimwengu wa roho, lakini unaona anapambana nacho, basi ujua huyo mtu anapambana na roho ya tamaa au roho ya tamaa ya zinaa. Ina maana inamnyemelea, inamtawala, au roho za majini mahaba zipo zinamtawala au zipo zinamwendesha. Kwa unapoota hivyo, ni vizuri kujitakasa, sababu solution ya mtu aliyeasi au majanga yanapomkuta au anapofungwa, cha kwanza ni kuomba rehema. Tunaona Nebukadreza alipokuwa amefungwa, yuko porini anakula majani, alipotafakari akaomba rehema, Mungu akamrejeshea kila kitu. Lakini pia kwenye ndoto anaonesha kwenye kitabu cha Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14 mpaka 30, anakwambiaje? Akiwepo nabii amini, akiwepo mkalimani, mtu akampasiria ile ndoto akaijua na akawa tayari kuomba rehema na kumrejea Mungu, ina maana ngozi yake inarudi kama ya mtoto mchanga. Unashangaa yule mtu anafanikiwa na hakuna giza linaloweza kutokea. Sasa hapo utaweza kusema nilifanya hiki hiki hiki, nilitenda dhambi hivi hivi, lakini nimeweza kuokolewa. Ni kwa sababu umejua, umefahamu na ukaweza kuchukua hatua. Kumbuka, watu wasio na ufahamu kwenye mambo ya kimungu ni watu ambao ni ngumu sana kushinda, kwa sababu kazi ya Mungu lazima inahitaji akili na ufahamu, lakini wa kimungu. Ndio maana siku zote Paulo akawa anasema, anawaambia Waisraeli na anawaambia Wayahudi, anawaambia je, watu hawa ni watu wenye bidii sana katika kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Ndio maana wakaja wakamuua Yesu Kristo. Lakini wangekuwa na maarifa na wanalijua neno vizuri na wanaruhusu hekima ya Mungu, ina maana wangeweza kutambua majira, nyakati, lakini wasingemuoa Bwana wa utukufu. Lakini kwa sababu yote yalikuwa yameficha machoni mwao na kwa sababu ya roho fulani zinazoendelea, basi ikawa hivyo. Kwa hiyo usaliti unaweza kuondolewa pale unapoanza kuwa mwaminifu. Unaweza kuondolewa pale unapoamua kuokoka na kusimama na Mungu. Unaweza kuondolewa pale unapoweza kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu inayokushindia kila majaribu. Unaweza kushinda unapokuwa unaishi maisha ya kuomba, kufunga, kukesha, lakini pia na kuepuka mazingira, watu na vitu vinavyoweza kukushawishi ili ufanye vitu vichafu kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.